Kwanza litakuwa kujaribu kujenga msingi wa mahusiano yangu na Sheikh Mkuu Sheikh Kabeke ili wengine muelewe msioelewa. Mimi na huyu bwana tumetoana mbali, kwa hiyo ni marafiki zaidi ya kwamba ni wenyeviti wenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini katika jiji letu la Mwanza. Lakini jambo la pili, nitaeleza umuhimu wa jambo hili na kwa nini Sheikh Kabeke ameendelea nalo kama nilivyosema, na sisi watu wa imani tunapaswa kulishika namna gani na kwa nini. Na la mwisho nitatoa usia wangu kidogo kama mmoja wa viongozi wa dini. Mheshimiwa Sheikh Kabeke, Sheikh wetu mkuu, na viongozi wote, waheshimiwa mashehe mlioko hapa na waalikwa wenzangu wote, pamoja na mwakilishi wa Rock Solution Dr. Bernard na watoto wetu wapendwa. Mimi nasikia heshima kubwa sana kwanza kualikwa na kuwa sehemu ya hafla hii. Lile la kwanza nilolisema, mimi na Sheikh Kabeke tumekuwa ndugu, marafiki, watenda kazi kwa miaka zaidi ya 14 sasa. Na miaka 14 sio michache. Toka hii kamati ya amani ya viongozi wa dini ilipoanzishwa katika mkoa wa Mwanza, wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana. Wengi mnajua historia hiyo, sipendi kurudia. Watu walikuwa wanachinjana, kulikuwa na hofu kubwa kati ya Wakristo na Waislamu, tulikuwa tunaogopana, hatukuwa tunasogeleana. Sisi tulitafsiri kwamba nyinyi mnatuona kwa lugha fulani, kwa jina fulani ambalo sipendi kulisema hapa, lakini sisi kulikuwa na maneno tukiyasikia tunaogopa, tunarudi nyuma. Lakini mashirikiano yetu katika kamati hii ya amani yametufanya tuwe karibu na marafiki na kuelewa tafsiri sahihi ya baadhi ya mambo ambayo hatukuyaelewa, ima kwa kutokuelewa tu au kwa ujinga, kwa sababu kitu tulichokifahamu ni kama usiku wa giza. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Sheikh Kabeke kwa urafiki huo kwanza ambao niko naye mimi na yeye. Sheikh Kabeke amefika nyumbani kwangu nakoishi nadhani zaidi ya mara moja pamoja na Mheshimiwa Toa hapa. Kwa hiyo hawa ni wageni wangu wa mara kwa mara nyumbani kwangu, wanafahamu kabisa, na mimi mara nyingi nikiwa nina wageni huwa ninawakaribisha, tunashiriki chakula pamoja. Na zaidi ya hapo, hata yeye Sheikh Kabeke amefika kanisani kwangu na kuongoza na ameshiriki ibada wakiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliondoka, Engineer Robert Gabriel. Kwa hiyo huyu mna shehe wa ajabu sana, ni shehe ambaye hana ubaguzi, shehe anapenda watu, shehe ambaye hajikuzi, shehe ambaye hamuonei vibaya mtu eti kwa sababu sio imani yake. Mimi nadhani kama ningelikuwa Muislamu katika mkoa huu ningefurahia sana uwepo wa Sheikh Kabeke kama shehe wetu. Nadhani sio vibaya kama inaruhusiwa kupiga makofi, mnaweza mkafanya hivyo kama sivuki miko. Na ninayosema ninamaanisha kabisa. Lakini pia mimi nikiendelea kueleza uhusiano wangu na Sheikh Kabeke, nimekuwa katika hafla nyingi za ndugu zangu Waislamu. Nimekaribishwa kwenye maulidi mara kadhaa. Hata baba yake alipofariki nilikuwa hapo ndani nyumbani kwake Nyegezi, na mimi walinikaribisha mpaka msikitini, sanduku la baba yetu liko pale. Kwa hiyo mimi sio mgeni sana kwa maisha ya Sheikh Kabeke. Tumetembea safari hii miaka mingi na tunaheshimiana sana. Kwa hiyo nilipopata wito wake wa kuja hapa, kwa kweli kama alivyosema, kwa sisi wa Kristo, Christmas na mwisho wa mwaka watu na program zetu. Lakini nilimwambia ndugu yangu nitakuja tushirikiane pamoja na mimi niwe sehemu ya baraka ya watoto wetu wanaposherehekea mwaka. Kwa hiyo niko hapa. Asante sana shehe kwa kunialika na asanteni sana mashehe kwa kunikubali. Nimekuja, sikuja peke yangu, nimekuja pia na wasaidizi wangu hawa, labda watawapungia mkono baadaye, maana niliona nisitembee peke yangu. Jambo la pili, kama alivyosema Sheikh Kabeke pamoja na ndugu yangu Dr. Bernard, nataka nizungumze jambo hili sisi tunavyoliona kwa upande wetu sisi wa Kristo. Namna mnavyoliona jambo hili la kuwatunza yatima na watoto wenye mahitaji, kwa sehemu kubwa sana ndivyo hata sisi wa Kristo tunavyoliona jambo hili. Dr. Bernard amesema hakuutaja ule mstari aliyousema, lakini ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Inasema ya kwamba dini iliyo ya kweli isiyokuwa na taka mbele ya Mungu Baba ni kuwatazama yatima, wajane katika dhiki zao.
Mara nyingi sisi Wakristo, Biblia inatuasa namna hiyo na imani yetu ya Kikristo inatuasa namna hiyo. Ukimjali mnyonge, ukimjali yatima, na hata ukawa na nafasi ya kukidhi mahitaji aliyonayo, hata kama ni kwa sehemu ndogo, thawabu yako ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio hivyo tu. Zaburi ya 41 ambayo ninaamini hata ndugu zangu wa Kristo mnaamini katika Zaburi. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza inasema, mtu amkumbukaye mnyonge, Bwana atamkumbuka siku ya taabu. Ugonjwa wake umempiga kitandani, akimuita Mungu, Mungu atamwitikia. Na mimi naweza kuwapeni ushuhuda wa maisha yangu. Mimi nimeliishi neno hilo. Mimi ni askofu na mwaka wa 38 sasa namtumikia Mungu. Nimeyaishi maisha kama anayaishi ndugu yangu Kabeke ya kusaidia hao wasaidizi wangu wanaweza kuambieni haya ndio maisha yangu. Mahali ambapo Mungu ananibariki hata kwa kidogo, nimenyosha mkono wangu kuwasaidia watu wenye mahitaji, angalau niweke furaha kwenye uso wa mtu ambaye ana huzuni. Ninakumbuka wakati fulani nilikuwa nimekaribishwa kwenye kikao Arusha, na huu ni ushuhuda wa kweli kabisa. Bahati nzuri dereva wangu yuko hapa, anaweza kuwashuhudia haya mambo anayoyasema. Lakini kabla ya safari hiyo nilikuwa nimetembelewa na watoto yatima ambao walikuwa hawana wazazi, wakiwa na shida mbalimbali, na kwa nafasi yangu na familia yangu tulifanya yale tuliyofanya kuwasaidia. Na baada ya siku moja nikaondoka kwenda safari. Safari ya Arusha, kikao cha Arusha kilichukua siku tatu, na bahati mbaya kilikuwa kinaisha masaa mengi sana ya usiku. Na ile siku ya mwisho tukawa tuna kikao mpaka saa 8 za usiku, saa 7 za usiku. Lakini saa 11 nilikuwa naondoka kwenda Dodoma kwenye kikao kingine. Kwa hiyo dereva wangu na yeye hakuondoka kwenye kikao kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye ilitakiwa aondoke naye. Kifupi ni kwamba saa 11 tuliondoka. Tulipokaribia Dodoma kama kilomita 15 au 20, sehemu ya Msalato pale, tukitokea Kondoa, tulipitia njia ya Kondoa. Dereva wangu akalala usingizi, na tulikuwa tumekaribia kwenye kona ya mji fulani. Mimi nimelala usingizi, dereva amelala usingizi, abiria zetu wawili wamelala usingizi. Maana gari inajiendesha yenyewe na tunakata kona na tunaenda kwenye sehemu ambayo ina watu wengi sana. Sasa unaposaidia watu, Biblia inasema, sisi tunaamini katika Zaburi ya 41, Mungu anakukumbuka wakati wa shida yako, na wakati mwingine anaondoa hata ile kifo kinapokukaribia. Malaika wa Bwana akanigusa wakati nimelala usingizi, akanipiga. Aliponipiga nikastuka, nikaona dereva wangu amelala, tunaingia mtaloni sasa. Tena alikuwa anafuata nguzo zile za barabarani. Nilipoangalia mbele, watu wote wamenyosha mikono, wanajua kwamba hao watu ndio wanakufa. Nataka kuambieni ndugu zangu Waislamu, huu ni ushuhuda wangu, nimesema mahali pengi ambapo nimekwenda, mpaka leo sifahamu tulipona namna gani. Gari ilipokaribia kuanguka kwenye mtaro, ikarudishwa tena upande wa kulia, ikawa inatembelea tairi mbili huku, inarudi inatembelea tairi mbili tena huku, mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Baadaye ikawa kama imerushwa juu, ikajikita chini, ikazima pale pale. Wote tulikuwa salama. Na mara moja Mungu alinikumbusha Zaburi hii ya kwamba anayemkumbuka mnyonge, Bwana anamuokoa siku ya taabu yake. Ni maombi yangu Sheikh Kabeke, Mungu atamkumbuka sana. Na ndio maana Mungu anamkumbuka. Mnajua sheikh wetu alipita kwenye magumu sana hapa karibuni. Mimi rafiki yangu ananishirikisha. Mpaka ikampeleka mpaka Uturuki huko. Mungu amekuokoa kwa sababu ya kazi kama hizo unazozifanya. Kwa sababu uhai ni wa Mungu, angeweza kumchukua. Lakini Mungu anapokumbuka kazi anazozifanya, upendo alio nao kwa mayatima, urafiki anaojenga kwa watu bila kuwabagua, hiyo inampatia thamani mbele ya Mungu, na Mola anatunza maisha yake na kumwacha yuko hai mpaka leo. Nimalizie neno moja, kwa nini muhimu sana? Mithali sura 19 mstari wa 17 kuna neno linasema hivi, ukimsaidia mnyonge na yatima unamkopesha Mungu. Matendo mema kama haya unapoyafanya kwa watoto kama hawa unamkopesha Mungu. Sisi tunaamini hilo shehe. Maana yake mimi nikimsaidia yatima ni deni kwa Mungu. Mungu ana njia zake nyingi za kunilipa na Mungu ana njia nyingi za kukulipa. Kwa hiyo wito wangu kwenu ndugu zangu, na mimi nikijisemea, jambo hili analolifanya Sheikh Kabeke kwa watoto wetu na watu wanaoishi katika mazingira magumu ni jambo la kimungu moja, lakini ni jambo la kibinadamu mbili, lakini ni jambo linahitaji mtu mwenye moyo wa huruma kwa watu wenye mahitaji. Wito wangu, ninaombeni sana ndugu zangu, na mimi nikijisemea, tuingieni katika kampeni hii.
Shehe ameyasema mengi. Kitu kimoja nampenda Sheikh Kabeke, nimekuwa naye kwenye makongamano mengi, ni mwanazuoni kama mimi, anaijua Qur'ani, na mimi huwa sijaribu kuingilia huko kwa sababu sifahamu, na yeye hawezi kujaribu kugusa Biblia kwa sababu na mimi huko ni mahiri kwa namna yangu. Sasa tunapochanganya elimu hizi mbili, lazima kitu kitokee. Na mimi nashukuru sana kwa ushirika huu tulionao. Sasa wito wangu kwenu ndugu zangu Waislamu ambao nawapenda sana, tuendeleeni kuunga mkono shehe wetu katika jambo hili zuri. Na yule mtu ambaye amejaliwa kitu chake, jambo lake, anaweza kusaidia kwa namna yote ambayo anaweza. Mimi nakuomba shehe, wakati mwingine ukifanya jambo kama hili, usisite kunipigia simu kwamba lile jambo letu Bishop Sekelwa tunataka kulifanya. Hata nikikupa 50,000 zinatosha ndugu yangu, nitakuwa nimeunga jambo hili. Lakini naamini Mungu atanisaidia kufanya kikubwa zaidi. Naamini waunge mkono ndugu zangu. Niwapeni mfano mmoja. Juzi nilikuwa nimealikwa kuhubiri. Kuna shule hii ya TCRCS ya mchungaji Ngusa yule wa YS hapo Nyasaka. Mimi niliitwa kuhubiri kwa sababu yule pastor ni rafiki yangu. Ilikuwa ni mahafali ya watoto kuanzia kindergarten, primary school, secondary school. Kwa hiyo mimi nilikwenda nimejiandaa. Kama hapa leo nimekuja kwa sababu rafiki yangu Kabeke alinialika. Lakini kilichonitokea hapa ni kama kilichonitokea kule. Sasa watu walikuwa wamemwalika afisa elimu wa mkoa kwa sababu ni jambo la kishule. Mimi nilipewa nafasi ya kuhubiri dakika 25 nitoe mahusia kwa watoto. Bahati mbaya afisa elimu kama alivyoshindwa Bwana Mtanda mkuu wetu wa mkoa hakutokea. Aliyetokea ni Askofu Sekelwa. Huyu huyu mzigo mzito mtwishe Mnyamwezi. Hapo hapo wakaniambia sasa wewe ndio utakuwa mgeni rasmi. Sasa ilipokuwa inasomwa ile risala, shehe ilikuwa ina mambo magumu. Si unajua zile risala ina mambo ambayo yalitakiwa kujibiwa na afisa elimu wa mkoa. Lakini Mungu alinipa busara na hekima. Siwezi kuyataja yote. Mengine yalikuwa ni ya kisera, ya elimu na maombi yao yarekebishwe. Mimi nilisema nilipopata zamu ya kusema ya kwamba hayo yatashughulikiwa na Wizara ya Elimu kwa sababu Bishop Sekelwa yeye ni askofu tu. Lakini kuna jambo moja nitabeba hapo. Walikuwa na matatizo ya vifaa vya mchezo. Mungu akanisemea ya kwamba siwezi kusema kiwango, lakini kilikuwa ni kiwango sio kibaya sana. Nikasema hiyo nitachukua mimi, nitabariki watoto hao. Sasa leo hapa nimekuja tena, mimi najua mkuu wa mkoa yuko hapa, mzigo tena umeniangukia. Shehe anasema kwamba ni mgeni rasmi. Napokea ugeni rasmi kwa heshima kubwa. Ahadi yangu kwenu na kwa shehe, wakati mwingine akiwa na jambo kama hili asinisahau. Na mimi anipe kautumishi haka kakulisha watoto wetu. Haka kautumishi nakapenda, maana kana baraka ndani yake. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana tena ndugu zangu kwa mara nyingine ya pili, nisiwachoshe kwa kunialika mimi na ndugu zangu, na nikupongeze sana shehe kwa jambo hilo unaendelea kulifanya. Endelea kulifanya na Mwenyezi Mungu atakulipa heri. Pamoja na wote wasaidizi wake mashehe, Rock Solution, fanyeni msikome. Biblia sisi inatufundisha ya kwamba usichoke kutenda mema, maana utapokea kwa wakati wako usipozimia roho. Ndivyo tunavyoamini. Shehe, endelea kufanya, tutakusupport. Rock Solution fanyeni, tutawasupport. Na kila mmoja mwenye mapenzi mema tumsupport shehe wetu. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza. Mungu awabarikini. Basi niishie hapa, tuache ratiba nyingine ichukue nafasi yake. Mungu awabarikini sana.